Hofu ya Mungu ndani yako. Haleluya, haleluya. Tuangalie Methali sura yake ya 9 na mstari wake wa 10. Kuna kitu ambacho nataka tukigusie kidogo hapa. Methali sura yake ya 9 na mstari wake wa 10, maandiko yanasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua Mungu ni ufahamu. Kumcha Bwana, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kuna utofauti kati ya kumcha Bwana na kumjua mtakatifu ambaye ni mfalme wa mbinguni. Kwa lugha nyingine, kuna utofauti kati ya kumjua Mungu na kumcha Bwana. Hasa anasema hivi, kumjua Bwana ni chanzo cha hekima, lakini kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kuna mazingira, aidha kuna mfumo ambao unaweza ukajijengea kwamba unavyomjua Mungu ndo chanzo cha kuwa na roho ya kumcha Bwana, umepotea. Kumjua Mungu ni ufahamu ambao unapandikizwa ndani yako kwa njia ya kuelekezwa na kufundishwa. Hivi mnanisikia vizuri? Narudia tena, ninasema hivi, kuwa na hofu ya Mungu aidha kuwa na hofu ya Bwana ni tofauti na kumjua Bwana. Kumjua Bwana kunatokana na kuelekezwa na kufundishwa kwa ajili ya Bwana, lakini kuwa na hofu ya Mungu ni mazingira ya wokovu wa kudumu ulio ndani yako. Kuna mifumo ambayo yanaweza yakatengenezwa, aidha unaweza ukautengeneza mfumo huo, mfumo ukawa ni mfumo wa wewe kutaka kumjua Bwana. Kumjua Bwana haijawa ni kibali cha wewe kumcha Bwana. Kwa lugha nyingine, kutaka kumtumikia Mungu haijawa kibali cha wewe kuwa mcha Bwana. Kinachotengeneza kumcha Bwana ni wokovu ambao ni wa kudumu ulio ndani yako. Ufahamu ni kitu kinachopandikizwa ndani ya mtu. Ufahamu unapandikizwa ndani ya mtu. Kuwa na ufahamu na Mungu, kufundishwa juu ya Mungu, kuwekwa ndani ya darasa, unafundishwa habari za Mungu. Anayefundisha anayefundishwa, lakini hakuna mtu ambaye anamjua Mungu. Kwa Mungu hauwezi ukamsomea Mungu, hauwezi ukamsomea, maana hakuna elimu ya kumjua Mungu, maana kwamba akili zake yeye hachunguziki. Lakini kumjua mtakatifu ina maana kujua matendo yake, kujua tabia zake, kujua hali yake, ni ufahamu unaopandikizwa. Sasa taifa letu sisi ni taifa ambalo linajinadi kuwa ni taifa linalomjua Mungu, lakini halina roho ya kumcha Bwana ndani yake. Unaweza ukawa umesimama unaishi kwenye mazingira ambayo yanatamani kuwa na roho ya kumtumikia Mungu, lakini tamani sana kuwa na roho ya kumcha Bwana. Maana kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Ina maana mtu anayeonekana ana hekima ni mtu anayekuwa na chanzo cha roho ya kumcha Bwana. Maana kumjua mtakatifu ni ufahamu ambao hata mlevi anaweza akachukuliwa akapewa, hata mzinzi anaweza akachukuliwa akapewa, maana ni kitu ambacho kimekaa tu kwenye mfumo wake tu.
Ni kitu ambacho unapandikizwa, unafundishwa kumcha, kumjua Bwana. Kumjua Mtakatifu ni kitu ambacho mtu anafundishwa, lakini kumcha Bwana ni wokovu ulio ndani ya mtu wa kudumu. Umuhimu wa kuwa na taifa linalomcha Bwana. Nimetaka sana leo niseme na taifa. Usizani kwamba kumtumikia Mungu kwako ndo kumcha Bwana. Usizani kwamba kupenda kusikiliza na kufuata mambo ya Mungu na kufanya kazi ya Mungu ndo kumcha Bwana. Mungu anaangalia wale wanaomcha yeye, wale walio na hofu naye. Ile hofu ile ndo inatengeneza mfumo wa wokovu ulio ndani ya maisha ya mwanadamu. Kama watu tunachukiana, kama watu tunawekeana vikwazo, kama watu tuna tabia nyingi nyingi, ni kwa sababu hatumchi Bwana ndani yetu. Taifa letu litaangamia kama tutotengeneza nafasi ya kwanza kumcha Bwana. Taifa letu litapotea kama hatujaanza kutengeneza muda mzuri wa kumcha Bwana.